Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Kufaulu tukitaka hilo tawaelezeni, ni hapo tutaposhika maneno ya Rahamani ya kweli yanayotoka kwenye hiyo Qur'ani, tutafaulu hakika akhira na duniani. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Shukrani kamilifu zinamstahiki Mwenyezi Mungu Mola mtukufu muweza wa kila kitu ambaye anatujalia tena kukutana siku ya leo. Wapendwa wasikilizaji, tunawakaribisha katika kipindi chetu cha leo cha Al-Hidayah, kipindi ambacho kinaletwa na mimi Musa bin Mweswa Tumsifu, nikishindikizwa na walimu wangu wa siku. Mmoja wao ni Sheikh Upanga Ishaqa Taha Akram. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu katika kipindi chetu cha leo.
Anasema asante.
Na vile vile tuna mwalimu mwingine ambaye ni Abdurrahman Ishaqa. Sheikh Abdurrahman, karibu katika kipindi chetu cha leo.
Bisimwa.
Naam, tunasema tunashukuru kabisa kwa kudiriki tena mara nyingine katika kipindi chetu hii.
Na mashallah, hawa ni walimu wetu na watafiti katika mambo ya kidini sana katika mji wetu huu wa Bukavu, na vile vile ufunzi ni wake Bwana Philip Mundele. Kwa hiyo inshallah taala, kwa siku ya leo tulipendelea tuzungumzie mada isemayo man huwa Muhammad.
Salamu.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Kwa hiyo watu wengi sana wanajiuliza na kutaka kujua Muhammad ni nani. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutawapatishia nafasi kuuliza na kutaka kujua, na vile vile tunaomba wasikilizaji wetu wote wakuwe à l'écoute, watusikilize vizuri sana, na kama utakuwa na reaction yoyote kutokana na mada yetu ya siku ya leo, basi unaweza ukatuandikia ima ukaita kwenye 097 17 16 583. 97 17 16 583 ndiyo namba yetu, unaweza ukaandika ama ukaita. Basi moja kwa moja nitampatishia nafasi mwalimu wa kwanza ambaye ni Sheikh Ishaqa Upanga Waradi. Karibu.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zetu ambao hawajapata neema na bahati ya kuwa Uislamu, hatuwabagui nao, tunatakia amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Wanasema eti na kwako pia.
Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani kiongozi wa umma mtukufu wa darja, mboni yetu, furaha yetu, kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na watu wa nyumbani mwake na masahaba zake na Uislamu wote kwa jumla, Allahumma amin.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Ni kwamba ndugu zangu wasikilizaji, watazamaji, kama tumechagua mada hii kuzungumzia man huwa Muhammad, ni kwa sababu tunajua kwamba ulimwengu wa leo upande wa Kikristo wengi wanadhani kwamba Muhammad ni mtu kawaida kama watu wengine au mtu bandia, kwa sababu kila mara wakisema wanajiuliza hivi hao Waislamu wana akili timamu ya kumfuata Muhammad, mtu ambaye amekufa akazikwa akaoza, lakini bado wao wanapambana kusema kwamba Muhammad, Muhammad, man huwa Muhammad? Hivi Muhammad ni nani? Kwa hiyo naomba ndugu mtazamaji, msikilizaji, uniazime masikio yako kwa muda huu mchache ili upate faida ya kuelewa Muhammad ni nani. Kila mara tukiingia kwenye radio au kwenye mikutano huwa tunamzungumzia sana Nabii Isa au Yesu mtoto wa Maria. Tunapokuwa tunamzungumzia sana Yesu mtoto wa Maria ni kwa sababu Uislamu tuna uhakika kwamba Wakristo hawamjui Yesu, ndio maana tunakuja kumzungumzia Yesu. Vike wao wanapambana kusema kwamba Yesu ni wao, Yesu ni wao. Tunasema hapana, mkisema Yesu ni wenu mnakuwa mmekosea. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hawajui na hajui Kristo. Anayewajua ni Muhammad. Hapo Wakristo naona wanagumka. Tutamfuataje mtu ambaye amekufa akazikwa? Itakuwaje hivyo? Lakini nitaka leo nizungumzie kidogo kabla kugusa kwenye maandiko. Inabidi kwanza Wakristo wote waelewe kwamba Muhammad ndo jina lake, anaitwa ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Kwanza Muhammad ni Mwarabu, sisi tuko Wakongomani, lakini yeye ni Mwarabu katika kabila la Kikureishi. Sasa na ametokea katika ukoo wa Bani Hashim, ambao Bani Hashim imezaliwa kutoka katika kizazi cha Ismaili, Ismaili ambaye ni mjukuu, ni mtoto wa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Na huyu Muhammad ameishi miaka yake katika dunia miaka 63. Katika miaka 63, miaka 40 ndio amepewa unabii.
Mwalimu, samahani sana, nimepata message nyingi sana, wasikilizaji wetu wanasema hawaelewi Kiswahili, mashifre kwa Kiswahili hawaelewi. Tunakuomba sana mwalimu, uwe unatuambia katika lugha yetu ambayo tunazoea inshallah.
Naam. Yaani ameishi miaka 63, 63 ndio miaka Muhammad ameishi katika dunia.
Ha. Naam.
Na nimesema katika hiyo miaka aliyoishi ndani mna miaka alipokuwa na miaka 40 kapata utume katika miaka yake 40. Na zile miaka 33 ndio miaka ambazo alitumia, zenyewe zinabaki miaka 23 ndio alibaki anafundisha Uislamu ndani yake. Mna 13 za tauhidi na miaka 10 ilikuwa ni mambo mengine mpaka amemalizia utume wake akafa. Na amekufa mtume kwa magonjwa ya homa kawaida, kama vile mwanadamu anaweza akaumwa na akafa. Ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyougua. Uislamu hatuna itikadi ya kusema kwamba Muhammad ni Mungu au kusema kwamba yuko sawa na Mungu. Hapana, ni kufuru kubwa mtu kusema kwamba Muhammad ni mfano wa Mungu au kusema Muhammad ni mtoto wa Mungu au Muhammad iko sawa malaika. Ni kufuru baada ya mtu kuwa Muislamu. Tunaelewa kwamba Muhammad ni mtu. Ukisoma Qur'ani 41:6 inasema kwamba Muhammad, Mungu anamwambia sema, uambie hakika mimi ni binadamu kama nyinyi, tofauti yangu nimepewa wahi ya kwamba Mola wenu Mungu wenu ni Mungu mmoja peke yake. Kwa hiyo Muhammad ni binadamu, lakini amekuja kutufundisha maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama Uislamu tutabakia tunasema kwamba Muhammad tunampenda na tunabakia naye kwa sababu kuna ahadi ambazo Mungu amesema ndani ya Qur'ani. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 31, Mungu anasema in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu, kwanza ni kumfuata Nabii Muhammad. Ndio sawa sana hii aya unaonaga ukisoma anapiga kifua Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu aje kwa Baba bila kwa njia ya mimi. Sasa kwa Muhammad nako Mungu anasema kwamba ikiwa mnampenda Mungu, ukitaka mapenzi yako iwe sawa kwa Mungu, Mungu akupende na wewe umpende Mungu, Mungu analeta sharti kwanza ni kumfuata Nabii Muhammad. Kwa hiyo haupati mapenzi kwa Mungu mpaka umpende Nabii Muhammad. Haupati rehma kwa Mungu mpaka umfuate Nabii Muhammad. Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, katika Qur'ani 21:7, kwamba hatukukutuma, hatukukuleta ewe Muhammad isipokuwa uwe rehma kwa ulimwengu wote. Kwa Muhammad amekuja na mission kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na huyu Muhammad amezaliwa kwa mama na baba. Amezaliwa kwa mama na baba. Wasiseme kwamba eti tunamfananisha sawa na Yesu, juu tunaka wakisema kwa na ule maitikadi wakisema kwamba no, unaona Biislamu anataka kufanya Yesu sawa na Muhammad, jinsi Yesu alikufaka bakamzika, siku tatu akafufuka, ndio Uislamu wakafanya hivyo. Hapana. Jibu ni hapana. Uislamu hatumlinganishe Yesu na Muhammad. Maana kama ni ukabila wanaachana kiukabila. Yesu ametoka kwa kabila la Kiisraeli kwa Wayahudi na amekuja kwa wana wa Israeli peke yao, kabila 12. Muhammad amekuja kutoka katika kabila la Waarabu, Mungu anamtuma misio yake kwa watu wote. Itakuwaje mtu alipewa kaparti kadogo tumlinganishe na mtu alipewa kitu kikubwa? Jibu ni hapana. Maana kusema kwamba tunawalinganisha, hatuwezi kuwalinganisha. Na ukisoma katika Qur'ani 84 aya yake ya 4, 94 aya yake ya 4, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba warafa'na laka dhikrak, hakika Mwenyezi Mungu ameunyanyua utajo wako. Wafasiri wanasema kwamba utajo ambao Muhammad amenyakuliwa ni utajo ambao Mungu amemfanya kuwa bora kwa ulimwengu wote mzima, kwa manabii na kwa wanadamu wengine. Mungu amemfanya kuwa bora Nabii Muhammad. Kwa hiyo tunaposema Muhammad kumfuata sisi Waislamu ni kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyomwandaa na Mungu akampa misio yake ili kutuletea sisi rehma. Tumejua kwamba misio ya Yesu, ukisoma katika Mathayo 15:24, Yesu anasema na declare verbalement, sikutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mimi Mkongomani nashtuka, kumbe utume wa Yesu ni kwa wana wa Israeli. Sasa mimi rehema yangu naitoa wapi? Maana inabidi sasa mimi binadamu Mkongomani nifikirie wapi kwenye nitapata msamaha wa Mungu. Ndio Mungu akasema ndani ya Qur'ani 21:7, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma ila uwe rehma kwa walimwengu wote. Alamina ni jamu ya alama, maana walimwengu wote, zile university tunazijua kwa masomo university yote mtume amekujia, kinachoonekana na kisichoonekana. Ndio tukaona kumbe sisi Waislamu rehma yetu Vike rehma ya Yesu iko kwa wana wa Israeli, maana yetu sisi Wakongomani na watu wengine wote ni kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maana ukisoma hata katika Matendo ya Mitume 5:31 wanasema mtu huyu Mungu ametukuza kwa mkono wake wa kuume ili awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Maana Waisraeli ndio wanajipigia Yesu kifua. Sisi Waislamu neema kubwa ni kwa sababu mtume wetu amekuja kutufundisha kukubali manabii ambao wote wametumwa katika mgongo wa ardhi. Hatuna ubaguzi kama vile Wakristo. Leo Mkristo kamuuliza juu ya habari ya Nabii Musa, anakuwa hana naye habari, akamwambia kile ni kivuli cha mambo yaliyopita. Kwa hiyo tumeokolewa kwa neema. Wakati neema Yesu anasema kwamba iko kwa wana wa Israeli peke yao. Sasa sisi Waislamu tunakumbe tubane kwa Muhammadi na hata Wakristo. Wallahi mimi hapa mbele ya kamera, mbele ya mikrofoni, Wakristo hawana mtume zaidi ya Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndiye mtume wao na ndiye atakayewaokoa na ndiye ambaye atawaombea msamaha kwa Mungu. Kwa hiyo wao wakijipiga kifua kusema kwamba mimi Muhammad simtaki, Mungu anasemaje katika Qur'ani? Ukisoma katika Qur'ani 17, 11, 17, Mwenyezi Mungu anasema kwamba na mtu aliyekuwa na dalili wazi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nani? Nabii Muhammad. Je, anaweza akawa muongo? Mungu anasema hawezi akawa muongo. Bila shaka afuataye dalili hiyo, shahidi atokaye kwa Mungu, nayo ni Qur'ani. Na kabla yake palikuwa kitabu cha Taurati ambacho ni cha Musa, kilikuwa kiongozi na rehema kwa wakati wake. Kisha Mungu anasema kwamba atakayemwamini Nabii Muhammad huyo ameongoka, na atakayemkataa miongoni mwa makundi ya maadui, moto ndio mafikio yake. Ukimkataa Muhammad unakwenda motoni. Sasa Uislamu tunaogopa ile kuadhibiwa na Mungu, maana Allah anatuambia inna Allah shadidul iqabi, kwamba Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Sasa sisi Waislamu tunaogopa tusije tukaadhibiwa na Mungu. Kumbe lazima ili kuogopa adhabu tuende kwa Nabii Muhammad, tujiunge pale, tutegemee pale, tuungane pale, ili mradi kwamba tupate rehma ya Mungu na msamaha wa Mungu. Na ndio maana katika Qur'ani 47:2 Mungu anasema kwamba wale walioamini na wakaamini yaliyoteremshwa juu ya Nabii Muhammad wakamfuata Mtume Muhammad, Mungu anasema kwamba atawasamehea madhambi yao, atawafutia makosa yao. Maana Waislamu kama mna tunakubali Muhammad, licha amesema kwamba alikufa, tunajua ni kweli Muhammad kafa, lakini tunabaki naye kwa nini? Kwa sababu yale mafundisho aliyoyaandika mpaka leo yangaliki. Na Wakristo huwa wanajidanganya sana kusema kwamba inakuwaje Uislamu umfuate mtu aliyekufa? Lakini ukawauliza waandishi wote walioandika Biblia hakuna hata mmoja yuko hai. Labda hii Biblia iko inatoka 2006 na hizo 2019 ndio wenyewe bangaliki hai. Lakini watu wa kwanza waliandika Biblia ya kwanza mwaka wa 1682, 1682, wale watu hawapo. Biblia 1945, 1945, wale watu hawapo, lakini bado yale misimu watu wangali wanaishi kwayo. Wasema Biblia isemaga hivi, huyu Mathayo aliandikaka hivi. Wakina Mathayo wote, wakina Luka, wakina Yohana, wale walioandikia Biblia ya mwanzo hawapo hai. Lakini mbona Wakristo wanaikubali kusema kwamba eti no, basi kuamini mwenye amesha kufa itatusaidia nini? Sio hivyo. Tunaamini yale maneno ambayo mtume wetu Muhammad katuachia, na ndio Qur'ani ambayo tuko nayo, na suna zake au tabia zake, mwenendo wake. Alitufunza tuishi na majirani. Kama tumpinge tuanze ishi na majirani vibaya. Ametuambia mtume kwamba Muislamu bora ni yule anayemsalimisha mwenzake kwa mkono wake. Maana ukampa usalama ndugu yako. Sasa kama mnasema tumkatae Muhammad, tuanze tupigane mangumi na nyinyi. Unaona kama ni hatari. Haiwezekani. Kumbe tuko vizuri tuweze kumkubali Mtume Muhammad. Na la pili, Wakristo nao wanamkubali Muhammad upande mmoja bila wao kujua. Maana ukisoma katika kitabu cha Walawi 16:19 inasema hivi, utazishika amri zangu. Katika mwili wako usivae nguo ya rangi mbili, au katika shamba yako usipande mbegu ya aina mbili, au katika mfugo wako usiwache wanyama wako wakazana kwa namna iliyokuwa mbalimbali. Hizi ni sheria ngumu ambazo wana wa Israeli walipewa na Mungu wakati walikuwa wanafanya maasi. Wakristo wanasema hapana, hizi sheria za Israeli ndio sheria zenyewe zinawajenga wao. Ukimuuliza hii sheria ya kutokuvaa nguo ya rangi mbili Yesu uliivunja? Katika Mathayo 5:17 Yesu anasema kwamba sikuja kuvunja Taurati wala manabii, la bali kutimiliza. Kama Yesu amekuja kutimiliza Taurati, maana ile ile sheria yenye imesemwa katika Taurati Yesu amekuja kuitekeleza. Maana aliposema Mungu kwamba katika mwili wako usivae nguo ya rangi mbili, maana Yesu naye alikuja akaisapoti. Sasa tuangaliane Wakristo na Waislamu. Kila mmoja hapa kwenye tuko, kila mmoja anavaa nguo ya rangi tofauti tofauti. Mimi sio humu ndani mna rangi ngapi? Chini suruali yangu navaa sijui kama ni rangi nyeusi hivi. Maana tunavaa marangi tofauti tofauti. Lakini aliyekuja kutupatia ili liberté ni nani?
Ili kwamba Mungu atusamehe tunapovaa nguo ya rangi mbili tusipate dhambi kwa Mungu. Ukisoma katika Qur'ani 7:157 inasema kwamba Nabii Muhammad, ningeomba hii moja Sheikh wangu anisomee nayo kwa sababu ni aya nzito ndio nitakomea, alafu nimwachie Sheikh wangu naye atazungumza.
Unasema aya gani?
Qur'ani 7 Arafa, sura Arafa aya yake ya 157 ndio uanzie.
57.
Sasa 57.
Sasa 56 kwa wale wanaosoma na kuandika.
Ndiyo.
Lakini wasikilizaji watatusamia kwa sababu tuko na version ya français humu ndani.
Na.
Tuko na version ya français 157 inasema hivi.
Ndiyo.
Naam, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Version française inasema hivi: Ceux qui suivent les messagers, les prophètes Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Ndiyo. Na wale wanaomfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye ambaye hakusoma,
illettrés, qu'ils trouvent écrit mentionné chez eux dans la Torah
nao wamemkuta ameandikwa kwa katika kitabu cha Taurati na katika Injili Muhammad ameandikwa humo.
et l'Évangile, et il ordonne les convenables
Na huyu Muhammad anafundisha mambo yalikuwa sawa
et leur défend les blâmables,
na amewakataza mambo yalikuwa ni mabaya.
leur rend licite les bonnes choses,
Na ye Muhammad anawaamrisha watu mambo mazuri.
leur interdit les mauvaises choses,
Na anawakataza mambo yaliyoharamisha mambo mabaya.
et leur ôte les fardeaux et les jougs qui étaient sur eux.
Unaona, mtume anakuja kuondolea mizigo na minyororo iliyokuwa juu yao.
Ceux qui croiront en lui les soutiendront, les porteront secours et suivront la lumière descendue avec lui.
Ndiyo. Unaona, kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwamba wale ambao waliomfuata Nabii Muhammad wakamwamini hao, kwanza Mungu alianza kuwa Muhammad amekuja kuondoa mizigo na minyororo ambayo ilikuwa ni sheria ambazo Wayahudi walikuwa walipewa. Sasa hizo sheria ngumu sisi wa binadamu hatungeishi kwazo, na ndio maana ukutana Muislamu anaweza akavaa nguo ya rangi aina tatu aina nne. Kwa sababu gani? Muhammad amekuja kuondoa hiyo sheria ngumu na minyororo ya zamani. Sasa kama wote wamkataa Mtume Muhammad, anza leo kusema kwamba mimi nitakuwa navaa nguo ya rangi moja peke yake, au katika shamba yako niwe napanda tu mihindi nisipande maharage. Lakini leo ukiingia katika mashamba unakutana hapa kuna mihindi, hapa kuna maharage.
Na Biblia inakataza eh?
Biblia imekataza, lakini samahani, lakini kama tunayafanya ni kwa sababu mtume amekuja kutuondolea ile sheria ngumu. Ndio maana mtume Uislamu tunamkubali kwa sababu Muhammad ni mtume wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wacha nikomee hapa kwa sababu huenda labda baada pakawa naam.
Mwalimu, komea kwa hii aya ya mwisho hapo. Inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
158.
Naam.
Naam.
Ya ayuha nas inni rasulullahi ilaikum jamia.
Enyi watu, mimi ni mtume kwenu nyinyi nyote kwa ulimwengu wote. Kwa hiyo Muhammad ni mtume kwa watu wote. Na nadhani ndio tulikuwa tunajifunza leo, man huwa Muhammad, Muhammad ni nani? Naambia Wakristo kwamba Muhammad sio Mungu, si malaika, si mwana wa Mungu, si fotokopia ya Mungu, lakini Muhammad ni kiumbe cha Mungu na ni mtume wake.
Shukran kabisa mwalimu kwa haya machache ambayo unatupatishia. Tunakumbushia mada yetu ya leo, tunataka tujue ni nani Muhammad. Muhammad ni nani? Na tumesema kama una swali la kuuliza unaweza ukauliza kwa kuandika ima kwa kuita kwenye 97 17 16 583, 097 17 16 583. Anamwachia nafasi mwalimu wa pili ambaye ni Sheikh Abdurrahman Bisimwa kwa dakika isiyozidi 7 inshallah, kwa sababu tuna walimu wetu ambao wako katika njia ya mtandao ambao labda watatoa salamu ima kufikisha nao kidogo, sababu ni walimu wa dini inshallah taala. Sheikh, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu Pangawaradi tayari alikuwa shamaliza vyote, kwa sababu watu wengi huwa wanakuwa na maconfusion katika vichwa vyao na macomparison zenye hatuwezi tukaweza kuzikompare, kwa sababu Wakristu, kwa sababu imani yao inakuwa inasema kwamba Yesu alikufa na kafufuka. Hiyo ndio sababu ya msingi ambao wanakuwa wanasema kwamba Yesu ni Mungu. Na kisha hapo hapo unasikia wanatia comparison kusema kwamba kama Waislamu Muhammad ndio Yesu wao. Unaona? Manake ikiwa Yesu kwao ni Mungu, manake kwa Waislamu nako Muhammad ni Mungu. Na hali ya kuwa sivyo. Katika Uislamu Yesu ni wetu, ni Muislamu, na Muhammad naye ni Muislamu, na ni mkubwa na mdogo. Hiyo kwanza ni jambo la kwanza nitafuta kufikisha.
Kwa sababu Yesu ni mdogo wake na Muhammad, kwa sababu Muhammad ni generation ya Nabii Ibrahim kupitia kwa mtoto wake wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Ismail bin Ibrahim. Na Yesu anatoka mdescendance ya Isaka, ambaye Isaka ni mdogo wake na Ismail, ambaye Isaka alikuwa ni mtoto wa Ibrahimu. Sasa na Yesu alikuwa anatabiri Muhammad bila Wakristo kujua, wakati alikuwa anasema kwamba waliokuwa wa kwanza watakuwa wa mwisho na waliokuwa wa mwisho watakuwa wa kwanza. Maanake Yesu alitangulia duniani mbele ya Muhammad, lakini atakuwa wa mwisho par rapport na Muhammad siku ya mwisho, kwa sababu lazima wa kwanza arudilie haki yake ya ufisi yene. Juu hiyo maneno utaipata katika Kumbukumbu la Taurati sura 21 mstari wa 15. Mungu anasema droit d'aînesse lazima iheshimike. Kwa wale ambao kuna Biblia nyumbani wanaweza wakasoma hizo habari. Lakini katika kufafanua au kuongezea mwalimu ni kusema kwamba Muhammad ni binadamu kwanza katika Uislamu na siye Mungu. Lakini tofauti yake yeye na sisi ni kwa sababu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa sababu kusudi aongoze wanadamu hakuwa anachagua malaika, hapana. Hakuwa anachagua majini, hapana. Hakuwa anachagua viumbe ambavyo havionekani, hapana. Alikuwa anachagua wale wale wanadamu, anatoa ndani mitume. Unaona? Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Na hizo habari zote na processus ya yeye kukuwa mtume, Wakristo kama watakuwa wako sincere katika nyoyo zao, processus zote za mpaka gisi Muhammad atakuwa ziko katika Biblia. Lakini malheureusement leo hatukuwa tunakia tuzungumzie Muhammad katika Biblia. Laiti kwamba tungezungumzia Muhammad katika Biblia, tungeanza onesha mwanzo mbele ya wakati kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu alianza kuonesha Ibrahimu ya kwamba atakaye kurithi wewe Ibrahimu atatoka katika viuno vyako. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu alionyesha ya kwamba katika Ibrahimu mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Maana katika Ibrahimu ndio mataifa yote yatabarikiwa. Na hapa tunapiga msumari kwa wale wote ambao wanakuwa wanajidai mitume na kwanza hawako wa damu ya Ibrahimu. Kwa sababu katika promese ya Mwenyezi Mungu mu Biblia ilikuwa inaonyesha wazi ya kwamba lazima generation za baprofete be batafata plus tard, lazima kwanza bakuwe descend d'Abraham. Lakini Paulo ndio alikuwa akisema kwamba wao ni uzao wa Ibrahimu à travers baptême. Lakini promese ya Mungu yenyewe anataja katika Biblia ilionyesha wazi ya kwamba ili watu wabarikiwe katika Ibrahimu lazima utakuwa wa uzao wa damu, le sang. Manake ukipima Muhammad damu na unapima Ibrahimu utakutana bako na groupe sanguin moja. Lakini ukipima Ibrahimu damu na unapima Mkristo wa leo mwanajita ni uzao wa Ibrahimu, hawana groupe sanguin moja. Na aliyakuwa Ufunuo inasema katika Biblia 3:9 inasema, tizama na kupatia watu ambao ni wa sinagogi la shetani, wale wanaojiita Mayahudi na hali ya kuwa sio Mayahudi. Hao ni sinagogi la shetani. Na kama Yesu alikuwa confirmer mission, ukifuata mission ya Jésus depuis prédiction yake mpaka gisi yeye mwenyewe atafika, alikionyesha wazi ya kwamba mission principale yake ilikuwa ni destinée aux enfants d'Israël. Sasa ilibidi sawasawa na baraka yenye Mungu alipatia Ibrahimu alete mtu mwingine ambaye atakuja kuakomplir ile baraka ya Mwenyezi Mungu yenye itaenea katika dunia nzima. Ndio kwa maana Yesu amesema wazi katika aya ambayo mwenzangu alikuwa shatoa mbele katika Mathayo sura ya 15 akasema aya ya 24, ilikuwa wazi ya kwamba Yesu alisema sikutuma ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na baadaye Yesu mwenyewe, ile ni confirmation ya Jésus. Mais Mungu na alikuwa sha confirmer. Ukisoma katika Luka sura ya kwanza mstari wa 30 unateremka hadi 36, utakutana kwamba Mungu, malaika alimwambia Mariamu ya kwamba yeye utazaa mwana atakuwa mkuu na ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampatia kiti cha enzi cha Daudi babake, atamiliki nyumba ya Yakobo na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Manake milki yenyewe Yesu atakuwa nao ni milki ya Yakobo. Yakobo ndiye Israeli, kwa wale ambao hawajui. Ukisoma katika Mathayo sura ya 2 mstari wa 7 utakutana tena pale andiko inasema, ewe Bethlehem, Bethlehem, u mdogo katika manyumba ya Yuda, kwa sababu kwako atatoka mtawala atakayewachunga Israeli mwanangu. Manake prediction zote zilikuwa ziko wazi kama ziko destiné kwa Jésus, ilikuwa ni ku les 12 tribus d'Israël. Lakini maintenant mwatakia accomplir ile volonté ya Mwenyezi Mungu ya kukomboa dunia nzima, Au kuongoza dunia nzima ilibidi ikamilike kupitia kizazi cha Nabii Ibrahim, ambayo itakuwa kamilika katika personality ya Muhammad, katika aya ambayo ndugu yangu alitoa ya 757 na 58, ambayo Mungu alisema, sema wewe Muhammad, waambie wanadamu, enyi watu, mimi ni mtumwa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Shukran kabisa mwalimu kwa haya machache inshallah. Kwa hiyo katika njia ya simu tuna mwalimu wetu na shekhe wetu wa mji. Shekhe, kabla tujachukua maswali za wasikilizaji wetu, tutamchukua mufti wa mji wetu Sheikh Khalid Kesalwano ambaye yuko katika njia ya simu. Sheikh Khalid, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sheikh Khalid, unasikia mada yetu tunazungumzia man huwa Muhammad, Muhammad ni nani? Na wewe ndiye katika walimu wakuu na bobea sana mada kama na hii, sijui unasemaje katika mada hii?
Mwenyezi Mungu amemuita bashira wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhni.
Tunaomba Sheikh Khalid, uko katika fujo, tunaomba inshallah taala uingie nafasi ambapo hapana fujo inshallah.
Mwenyezi Mungu amemuita bashira wa nadhira, manake ni mtu ana sifa ya kuwabashiria watu kheri. Nadhira ni mtu ambaye anawatahadharisha watu ubaya na hatari. Wadaiyan ila Allahi biidhnihi wasiraja munira, ni mtu ambaye anawalingania watu kwa idhni na ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni taa ambalo linalowaka kwa mtu ambaye atakayefuata ataona kheri na atapata uongofu na atairithi aljanna. Kwa hiyo hizo ni katika sifa miongoni mwa sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemuita kuwa ni rahmatul lil alamin, ni rehma, ni upole, ni rehma, ni upole kwa binadamu na viumbe wote waliokuwa katika ulimwengu. Kwa hiyo man huwa Muhammadun, nani mtume wa Mwenyezi Mungu, nani Muhammad? Ndiyo katika mada hiyo. Kwa hiyo katika sifa zake, azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bilmuminina raufur rahim, ni mtu ambaye aliyekuwa na nguvu za kiimani, aliyekuwa na tabia za kuhifadhi imani za watu kwa sababu ya tabia zake na mtazamo wake na elimu yake, na ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemzungumzia katika Suratul Jum'a, akasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Ni kwamba yeye kafunuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili afanye tazkia, yani awatakase watu kutokana na mwenendo wake na ilmu yake, kwa sababu ya tabia zake watu waige wapate utakaso, kutokana na hikma yake watu wapate ilmu ya kuweza kutangaza dini na kuwaelekeza watu. Wayuzakihim wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na ili awafundishe watu kitabu cha Mwenyezi Mungu na njia za hikma, ili watu wapate hikma iliyokuwa nzuri katika maisha. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam min al-anbiya, katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum.
Wafika barakallahu shekhe, tunashukuru. Lakini shekhe, samahani kidogo, kabla kutoweka, tuna swali katika maneno uliyozungumza. Unasema moja kati ya sifa za Muhammad ni taa. Sijui hii kuzungumzia Muhammad ni taa inaashiria nini? Ima Mungu alitaka amaanishe nini katika kusema Muhammad ni taa? Kwa sababu tunajua manufaa ya taa nyumbani ni kutia mwangaza kama pana giza. Sijui Mungu alikusudia nini kusema Muhammad ni taa.
Taa maana yake ni uongozi, kwa sababu taa inakuwa ni nuru. Maana yake hapo inakuja kwa maana ya nuru, mwangaza, kwa sababu ya kuwatoa watu, liyukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur, kuwaingiza kuwatoa watu katika upotovu na kuwarudisha katika nuru ambayo ni nuru ya Kiislamu. Maana yake hapo taa lina maana nyingi, minha, miongoni mwa maana yake kwamba ni taa kwa kuwa yeye amekuja na uongozi wa Kiislamu.
Na kwa maana nyingine yeye ni njia sahihi ambayo inaongoza watu, ukiipitia utakuwa umepita katika njia sahihi na hauwezi kupotea wakati mtu anafata nuru ya haki. Kwa hiyo ndiyo maana kuwa Mwenyezi Mungu anamuita Siraja Munira, ni taa lenye nuru ambayo linaonga nuru yake ni mpaka kiyama. Naam, barakallahu.
Wafika barakallah, tunashukuru kwa haya machache shekhe wetu, na hapo tutamchukua, kabla kuchukua maswali, tutamchukua kiongozi wa Al-Hidaya ambaye ni Sheikh Isa Kaluku ambaye yuko katika mji wa Goma. Sheikh Isa, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Isa Juma, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh. Na mnaona Sheikh Isa kidogo anafunga mikro yake, hasikiliki vizuri, lakini basi kabla Sheikh Isa, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, kwa dakika 3 sijui unasemaje kutokana na mada yetu ya leo, man huwa Muhammad? Muhammad ni nani?
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa ba'd. Naam, mada ya leo alhamdulillah mashallah ni nzuri na walimu zangu wameshanitangulia hapo, waliongea mengi. Kwa shortcut au kwa kujibu shortcut, Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dalili zote ambazo nyingi tu mashehe zangu wameshazionyesha hapo. Na suala la kukataliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakuanza kukataliwa leo na watu waovu. Toka zama hizo Mayahudi walikuwa wakimkataa na walimtesti sana tu katika mada ambayo nilishawahi kuizungumza hapa kwenye redio. Katika ukisoma katika Qur'ani, katika Suratul Baqara aya ya 97, Allah subhanahu wa ta'ala alionyesha hapo Mayahudi walikuja kumtesti kwa sababu na wao walikuwa pia na imani chache za kumjua huyu ni mtume, lakini walijua, lakini wakaamua kuasi tu. Sawa. Kwa hiyo hata kwa sasa namshukuru Allah kwa sababu baadhi ya Wakristo wanaelewa kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume wa Allah, wameshaelewa alhamdulillah, isipokuwa baadhi tu ndo bado hawajaelewa kutokana wanasema sasa kama ni mtume wa Allah, ni mtume wa Mungu, miujiza gani? Ndio wanakimbilia huko kuna miujiza, kwa sababu bado hawajaoneshwa, na hata wakioneshwa hawatoamini, kwa sababu wengi kama wao Mayahudi walioneshwa lakini hawakuweza kuamini. Unanisikia shekhe wangu?
Naam.
Hawakuweza kuamini. Kwa hiyo dalili ziko wazi za Biblia na kitabu kitukufu cha Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zikiashiria au zikionyesha wazi huyu Muhammad ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi nitajibu kwa shortcut.
Shukrani kabisa mwalimu kwa haya machache ambayo unatufikishia. Naona muda unakwenda insha Allah taala. Kwa hiyo moja kwa moja tutakaribisha maswali ambazo ni miongoni mwazo zinaelekea mwalimu wa kwanza aliyeanza Sheikh Ishaqa Taha Akram. Sheikh, wanauliza je, ni kweli Muhammad alizikwa kutaka kufananishwa na Yesu alafu mwishoni nguruwe ikaja ikamkula? Kwa sababu hizi ni kila ambazo zipo kabisa katika watu wanasema kwamba Waislamu walitaka wamfananishe Muhammad na Yesu, alafu nguruwe ikaja ikamkula Muhammad, na hapo kwa hapo ya kwake yakakwisha. Karibu mwalimu.
Naam, kwa hiyo nizidi kutoa shukrani za dhati na mashekhe zetu ambao wametuunga mkono, nikianza kwa mufti wa jimbo Sheikh Khalid Lwano, Mungu amlipe kila la kheri, na Imamu Isa na Sheikh Idris ambaye naona kwamba bado anatusubiri kuweza kutuchangia katika fikra ambayo tunaendeza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amen.
Ni kwamba ndugu zangu, swali ambalo liko hapa ni swali la mitaani, ni ile watu wanasema hawajui ametoka wapi na nani ameanzisha hayo. Tumeanza mwanzoni kwamba sisi Waislamu hatumlinganishe Yesu na Muhammad kusema kwamba eti wako sawa juu mnamwita Yesu ni Mungu, si Muhammad tumuite kuwa ni Mungu. Hapana. Na itikadi ya Uislamu inasema kwamba Yesu hakufa. Licha nyinyi mnasema Yesu alikufa, na inshallah Mungu akipenda katika siku zijazo tutazungumzia mada hii, kweli Yesu alikufa au hakufa, ili mtoke mconfusion. Lakini Wakristo wanasema kwamba sisi Waislamu Muhammad alipokufa tulimzika tukamwacha kichwa nje, alafu nguruwe ikaja ikamla.
Kwanza nitajibu kwa namna mbili. Kila anasema kwamba nguruwe imemkula Muhammad, tunasemaga sisi labda ni iletre wala hakusomaga au fikra yake ya kwenda kwa masomo ilipitaga bure. Kwa sababu gani? Pale kwenye Muhammad amezaliwa ni Makkah al-Mukarrama. Maka yenyewe iko katika Arabi Saudite na iko Moyen-Orient, ni pays desertique. Na kisayansi nguruwe haiwezi kupatikana mdezeri. Sasa mkisema kwamba tulimzika kichwa juu nguruwe akaja kamla, inakuwa ni mafundisho ya uongo ya watu wenyewe hawakusoma. Tumesema Muhammad alikufa. Dini ya Uislamu inamzika mtu kwa kuchimba kaburi na alafu zaidi tunaweka mwanandani. Maana labda watu wa Goma wenye kuwa na mawe ndio wanaweza kupata tabu ya kuweka mwanandani. Lakini kama vile Saudia yote ni nchi ya mchanga, maana wanachimba tena, wanachimba kwa urefu, alafu tena wanaweka mwanandani. Ndio Uislamu unavyozika. Kwa Muhammad amezikwa, ile habari kusema kwamba nguruwe imemkula ni habari za uongo, wala hakuna kwenye kimeandikwa. Allahu a'lam.
Naam, swali la pili linaulizwa mwalimu, je, Muhammad ana miujiza yoyote aliyoifanya ulimwenguni? Namelekea Sheikh Bisimwa inshallah.
Naam. Unaona hata Nabii Isa alayhi salatu wasalam hakufanya miujiza. Kwa mara mingi wakati tuko tunasema hivyo watu wanakuwa wanashangaa. Miujiza nayo zifanye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alifanya miujiza kwa na Nabii Musa, alifanya kwa Nabii Isa na hivyo hivyo kwa Muhammad. Miujiza tu ni alama ambazo Mungu anapatia mitume wake ili wahakikishe wanadamu kama wao hawafanye maji wala wafanye uchawi, me wanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume swalla salama alifufua watu, mtume alitembeza watu kwenye maji, mtume aliteremsha mwezi, unaona? Lakini miujiza, ukikuwa na imani ya miujiza ndio inasababisha leo mapastere wa mingi huwa wanatafuta ta mazingaombwe kwa sababu waendelee kufanyia Wakristo wao miujiza ili wawapoteze sawa sawa. Lakini Qur'ani yo yenyewe kwanza ni muujiza mkubwa. Ujiulize, kitabu kinafanya plus ya 1400 ans kiko kudunia, hakiko altere. Contrairement na kitabu cha wenzetu kenye kitabu ya batémoins de Jéhovah ko tofauti na Bakatoliki.
Inakuwa actualize kila mwaka.
Kila iko actualize kila mwaka. Kesho kesho kuto utakutana batiangu na bya homosexuel na bya sijui bya banani, paka ba chrétien ba wanasema kama haiko tena à la page. Unasikia? Maana wanaona sasa vile wanaweza bakakimodifie tena. Qur'ani yo yenyewe inatosha kwanza kuhakikisha wazi kama ni muujiza kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shukran mwalimu. Anauliza Safari kutoka Bagira, anasema eske benye muko mnafundisha ni mambo ya ukweli kabisa? Muko na uhakika katika mambo yenu? Safari kutoka Bagira anauliza mwalimu, sijui unasemaje katika tufunge darasa yetu ya leo inshallah.
Naam, nikumwambia Bwana Safari ambaye anatuma ujumbe, sisi hatukuja kufanya mzaha kwa sababu tuna biashara tungefanya manyumbani, lakini tumekuja hapa kupekua vitabu vya Mungu. Haya tunayoyasema yameandikwa katika vitabu, na siku mtataka tuongelee mada ya Muhammad katika Biblia yenu, ndio mtajua kwamba haya wanayosema Uislamu ni haki. Muislamu dunia nzima anajua kwamba Muislamu si muongo. Kwa hiyo hatuna haja ya kusema uongo ili tupate faida kwenu.
Naam, shukran. Na hatutambagua moja kati ya walimu wetu, tunabaki na dakika 3 katika studio hii. Tutampatia labda nafasi atoe salamu ima achangie katika mada yetu, mwalimu wetu na imamu wetu Ustaz Sheikh Idrisa. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwalimu
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Idrisa, sijui unasemaje kutokana na mada yetu ya siku ya leo?
Alhamdulillah, tumesikia mada na tunashukuru wahadhiri wetu. Inshallah tumestafidi kiasi kikubwa, ila labda tu kwa kuchangia tutasema ya kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah ambaye Allah amemtuma ili kuweza kuwaonya viumbe na umma kutokana na shirki na kuwaelekeza kwenye tauhidi. Na kitu kikubwa ambacho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuonesha katika umma wake ni kwamba hakuna kitu ambacho ilikuwa ni cha shari isipokuwa Nabii Muhammad ametutahadharisha, na hakuna kitu ambacho ni cha kheri isipokuwa Nabii Muhammad ametuelekeza katika lile kheri. Na mengi alhamdulillah tumesikia kwa wahadhiri. Shukran.
Shukran mwalimu, nimesikia katika maneno yako unazungumza neno tauhidi. Sisi wengine Kiarabu hatuelewi mwalimu. Unasema Muhammad amekuja Kwa tauhidi. Sijui neno tauhidi maana yake nini, utaka kusudia nini kutuambia hii neno tauhidi? Sisi sio Waarabu mwalimu, samahani sana.
Naam, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza katika jambo la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, yani kumwabudu Mungu mmoja, kumwabudu Mungu mmoja katika majina yake, pia katika uumbaji wake na sifa zake.
Shukrani kabisa mwalimu, tunasikia kuwa tauhidi ni kumpwekesha Mungu, kumwabudu Mungu mmoja peke yake kama vile Yesu alivyofundisha mumwamini Mungu mmoja.
Mungu wangu na Mungu wenu.
Aya, shukrani kabisa, na hapo ndipo itakuwa mwisho wa kipindi chetu cha leo ambacho kimeletwa na mimi Musa bin Mweswa Tumsifu, nikishindikizwa na walimu wetu ambao ni wengi kabisa. Mmoja wao ni Sheikh Ishaq Taha Akram pamoja na Sheikh Abdurrahman Bisimwa, na vile vile tulikuwa na waalikwa wetu kwa njia ya simu. Mmoja wao ni mufti wa jimbo letu ya Sud Kivu Sheikh Khalid Kesalwano pamoja na Isa kiongozi wa Al-Hidaya ambaye anapatikana katika mji wa Goma, na vile vile tulikuwa na mwalimu wetu Ostazi Idrisa Didi ambaye yuko katika mji wetu huu wa Bukavu, na ufundi ulikuwa ni wake Bwana Philip Mundele. Tunafika mwisho wa mada yetu, basi wiki ijayo tutawajia na mada isemao je, Yesu alikufa? Kwa hiyo tunaomba wasikilizaji wetu wote siku ijayo lendi kama leo na muda kama na huu Cesar Kare tukue pamoja, na huenda unaweza taka ukuje uchangie mada na sisi, una pingamizi ima una lolote katika mada hii, tunakukaribisha kabisa. Tuwasiliane kwenye namba hizi tulizozibana kwenye 097 17 16 583, 97 17 16 583. Bye bye kwa kuonana inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kunijaa moyo shaki na machozi kunitoka, kusoma wala sichoki, ni ajabu ya Rabuka. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu.